A renowned beach tourism destination, Kwale County, is however now wallowing in darkness if latest reports from there are anything to go by at night. The streets in Kwale town are covered in darkness. This is because all the street lights are not functioning. Let's hear more from Tobias Chanji.
Diani Beach has been voted the best beach in Africa 3 times in a row, drawing thousands of free-spending tourists to the busy side town of Diani in Kwale County. This in turn has brought prosperity and jobs to many. This prosperity is now, however, in jeopardy after a rise in security brought on by the breakdown of the urban street lighting system. It is not just insecurity. Various businesses are also suffering. Tourists are now afraid to venture out in darkness, and transport operators are reporting a steep decline in earnings.
Peleka pikipiki zetu kwa barabara ya juu tunaona giza, na tukienda barabara ya beach pia nayo iko na giza. Sasa tunashangaa ni kwa nini taa zimemaliza kama miezi 3 hivi hazitaki kuwaka.
Manake wakora wamezidi vichochoroni, hata abiria wetu wanapata matatizo sana.
Inatuaffect sana kwa sababu jioni huwezi peleka mtu huko ndani.
Those working in restaurants and small-scale business people have also fallen victim.
Serikali tunapoona kwa wakati huu sahihi wanatuambia stima imewekwa mpaka kwa nyumba za nyasi. Wangeingilia kati mpaka waangalie hizi stima za barabara zote mpaka zimewekwa.
During the night, we normally get problems because of these thugs. They normally attack us whereby we don't have light.
Wengine unaweza toka kazi usiku, ukitoka njiani ukisoma kidogo unaulizwa, oh, unafanya nini hapo? Ukisoma mimi naenda nyumbani hapo unashikwa watu wewe ni mkora.
3 years ago, the county government of Kwale invested in 8 kilometers of street lights in Diani, a move that immediately boosted the tourism industry and improved insecurity for both residents and visitors. The 310 street light stretch along the beach road from Jacaranda Hotel in the north to Neptune Hotel in the south. Apparently, some of these have been vandalized.
Mataa yale ni mataa ambayo yaliwekwa wakati wa County Council, na tumeiona hiyo system ambayo walitumia County Council ni system ile ya waya kuwekwa chini. Mwanzo waya zenyewe hazikuwekwa vizuri.
He added that there are plans to replace the vandalized ones.
Lakini county government pia ina mikakati ya kuhakikisha hizo taa ambazo zimeibiwa sasa zinakuwa replaced na hizi za umeme.
Until the lights are up and running again, however, darkness will pervert this entire area and know that business can only be transacted during the day. Tobias Chanji, KTN News, Kwale County.